Husna Mohamed, KTN News.
Rais William Ruto leo alikutana na wawakilishi wadi wote wa muungano wa Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi. Mkutano huo wa kwanza tangu kuchukua hatamu za uongozi ulinuia kuuza sera za serikali mashinani, kando na kusisitiza umuhimu wa kutekeleza manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza. Vilevile inaarifiwa kuwa baadhi ya wanasiasa wa mrengo huo wameibua hofu kuwa wanapoteza umaarufu sehemu za mashinani kutokana na sera za serikali, ikiwemo masuala ya ushuru ambayo yamechangia kupanda kwa gharama ya maisha.
Most recently, kama viongozi mliona.
Wewe ni baba ya hawa wa MCAs, kuja uambie yale mambo ambayo tumesema, na kwa sababu ni mambo mazuri, tukitoka hapa tutaenda tukiimba kawimbo kazuri kakusema kwamba mambo ni mazuri.
Nataka kuwaomba maneno mawili tu. Ya kwanza ni kushikilia serikali ya Kenya Kwanza kule mashinani. Because there will never be a better government than the government that we have today.
Tuliingia tukakuta wakati mgumu. I know raia wamekuwa a little bit impatient because of the economic challenges, but I want to confirm to you that the president has put in hard work for the last 1.5 years, and he has kept us on our toes.
Hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Every leader is elected kwa sababu Mungu amependa hivyo. Na niliwaeleza pale nyuma, lazima tujiulize sisi tuliopata nafasi ya uongozi wakati huu, ni nini Mungu anataka tufanye katika Kenya? We have a mission because we have the privilege and the honor to be leaders in Kenya today.
Idara ya mahakama ikiongozwa na